Habari, karibu tena katika video nyingine, na katika video hii ya leo naenda kushare na wewe aina nne za kufanya targeting, jinsi ambavyo unaweza kufanya targeting kwa kutumia hizi aina nne ambazo naenda kushare na wewe kwenye video hii hapa. Na kama ni mara ya kwanza unaniona au kama ni mara ya kwanza unatembelea hii YouTube channel, naitwa Ezekiel Mahewa, ni mjasiriamali mtandao. Kwa zaidi ya miaka 5 sasa nimekuwa nikiishi kwa kuuza bidhaa na huduma kwenye mtandao wa Facebook na Instagram kwa kutumia matangazo ya kulipia. Lakini vile vile ndani ya huo muda wa miaka 5 nimeshatengeneza kampeni ambayo ilizalisha au ilitengeneza milioni 21 kwa kuuza bidhaa za afya ya wanaume. Lakini vile vile nimesha kutengeneza kampeni ya matangazo ya Facebook na Instagram ambayo ilizalisha shilingi milioni 19 ndani ya wiki 2 tu. Lakini vile vile nimeshafundisha wajasiriamali zaidi ya 100 jinsi ambavyo wanaweza kutengeneza matangazo ambayo yanaweza yakanasa wateja, lakini vile jinsi ambavyo wanaweza kuuza bidhaa zao kiutaalamu zaidi kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Kwa hiyo na imani mimi ni mtu sahihi ambaye anaweza kashare vitu hivi kulingana na uzoefu wangu, lakini vile vile kulingana na matokeo ambayo nimeshawahi kutengeneza kama vile nimekusimulia hapo. Kwa hiyo katika video hii ya leo naenda kushare na wewe aina nne au jinsi ambavyo unaweza kufanya targeting kwa kutumia aina nne. Na maana ya targeting ni kwamba jinsi ambavyo unaweza ukawalenga wateja wako sahihi kwenye matangazo ya Facebook kwa kutumia hizi aina nne. Kwa hiyo aina ya kwanza ya kufanya targeting kwenye matangazo ya Facebook na Instagram inaitwa zero targeting. Zero targeting au broad targeting. Hii ni aina ya targeting au hii ni jinsi ambavyo unaweza ukalenga wateja wako watarajiwa kwenye mtandao wa Facebook na Instagram bila kuweka chochote. Yaani hii hapa unawapa Facebook wao ndo wafanye targeting. Wewe unaweka caption yako ya tangazo lako, lakini vile unaweka kila kitu kuhusu tangazo lako, lakini huonyeshi kwamba hii tangazo lako liende kwa watu ambao wako sehemu fulani au watu ambao wana miaka fulani mpaka miaka fulani au ambao wana sifa au wanapenda au wana nia na kitu fulani. Hii unaacha Facebook ndo wao wafanye targeting. Hii inaitwa zero targeting au broad targeting. Kwa hiyo hii ni aina mojawapo ya kufanya targeting kwenye matangazo ya Facebook na Instagram, na kwa sasa hii inafanya vizuri sana kwa sababu unakuwa na nafasi kubwa sana au Facebook unawapa audience au wateja wako watarajiwa wengi sana, ili wao sasa ndo watafute hao watu ambao wana nia na hicho kitu ambacho unauza au kutangaza kwa mtandao wa Facebook na Instagram. Kwa hiyo kama wewe ni mjasiriamali ambao pengine ulikuwa hujui, hii pia ni nzuri sana. Yaani wewe unaweka tangazo lako pale, lakini huweki interest zozote wala huweki sifa zozote za mteja ambao wewe unataka au tangazo lako. Facebook wao ndio wanafanya hii kazi ya kufanya targeting au kutafuta wateja wako ambao wana nia na hiyo bidhaa au huduma yako ya Facebook na Instagram ambao unatangaza kwenye mtandao huu hapo. Kwa hiyo hii ni aina mojawapo. Na aina ya pili ya kufanya targeting kwenye matangazo yako ya Facebook inaitwa interest targeting. Hapa sasa ndipo ambapo unawaambia Facebook, sasa nataka mlenge watu ambao wana sifa fulani au wana miaka kadhaa na miaka kadhaa mpaka kadhaa, lakini vile vile wanaishi sehemu fulani na vile vile wanapendelea vitu fulani. Unaweka interest kama ndio wanapendelea saa au wanapendelea kununua vitu au kama wanapendelea kusafiri safiri sana au ni watu wenye uwezo wa kupata kipato cha aina fulani au ni wafanyakazi wa kampuni fulani au ni wana position gani kwenye kampuni fulani. Kwa hiyo unaweka criteria au unaweka vigezo ambavyo sasa Facebook wao ndio watatumia kutafuta hao watu. Hii ndio maana ya interest targeting. Unalenga wateja wako watarajiwa kwa mtandao wa Facebook kwa matangazo yako kwa kuweka sifa fulani ambazo sasa Facebook ndio watatafuta wao hao watu ambao wana hizo sifa ili waweze kuonyesha tangazo lako kwa hao watu. Hii ndio aina ya pili ya targeting ambayo inaitwa interest targeting. Na hapa unaweza ukaweka either interest moja au ukaweka nyingi. Umeona, unaweza ukaweka interest moja au ukaweka nyingi nyingi. Wewe ndio utaamua ufanye hivyo kwenye hii aina ya targeting ya matangazo ya Facebook na Instagram. Kwa hiyo aina ya tatu inaitwa warm or hot targeting. Warm or hot targeting manake hapa ni pale ambapo unawalenga watu ambao pengine tayari wanafahamu bidhaa na huduma yako au tayari wameshashiriki kwenye biashara yako. Kwa mfano, unaweza ukawa unalenga watu ambao wameangalia video zako kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Hawa ni tunasema ni warm au hot audience kwa sababu tayari wanajua wewe ni nani Na unahusika na biashara gani au na bidhaa gani au na huduma gani. Kwa hiyo unaweza kuonyesha matangazo kwa aina hii ya watu, watu ambao wameangalia video zako, watu ambao wamecomment na kushare kwenye page yako na matangazo yako, lakini vile kwa followers wako au watu ambao wameshawahi kununua bidhaa na huduma yako. Hawa tunawaita ni warm au hot audience, kwa sababu tayari ni watu ambao wanajua biashara yako au wanajua bidhaa na huduma yako. Kwa hiyo unaweza ukawalenga kwa huduma nyingine au kwa bidhaa nyingine au kwa kuwataka wanunue vitu vingine kutoka kwako au bidhaa hiyo hiyo kwa kiwango kikubwa kingine. Umeona? Kwa hiyo hii ni aina nyingine ya kufanya targeting kwenye matangazo ya Facebook na Instagram. Unawalenga watu ambao tayari wanajua biashara yako au bidhaa yako au huduma yako au wanakujua hata wewe mwenyewe ni nani. Hii ni aina ya tatu ya kufanya targeting kwenye matangazo yako ya Facebook. Na aina ya mwisho ambayo ni aina inaitwa lookalike audience au lookalike targeting. Hii lookalike targeting yani kwamba unaambia Facebook kwamba kwa mfano labda watu wamenunua bidhaa zako. Sasa Facebook tayari wana data, kama una ile Facebook Pixel kwenye website yako, Facebook wanakuwa wanakusanya taarifa za watu mbalimbali. Sasa unaweza kutengeneza lookalike audience kwamba watu kwa mfano wamenunua bidhaa zako. Sasa unaweza ukaambia ukatengeneza lookalike audience ya watu ambao wana sifa sawa na zile na wale watu hizo ambao wamenunua bidhaa zako, au unaweza kutengeneza lookalike audience ya watu ambao labda wamecomment na kushare au wameengage kwenye page yako ya Facebook na Instagram ambao wana sifa sawa na hawa watu. Kwa hiyo utakuwa na watu ambao wamelike page yako, lakini vile utatengeneza lookalike audience ya hawa watu ambao pengine wana sifa sawa na hawa watu ambao wamenunua au wameengage kwenye page yako ya Facebook na Instagram. Kwa hiyo unaweza ukatarget vile vile watu ambao wana sifa sawa na watu ambao wameangalia video zako, au watu ambao wana sifa sawa na watu ambao wamenunua bidhaa zako, au unaweza ukatarget lookalike audience ya watu ambao wameshiriki kwenye page yako ya Instagram na Facebook. Umeona? Kwa hiyo hizi ni aina nne za targeting. Kwa hiyo kama mjasiriamali au mfanyabiashara ambao unaendesha matangazo yako kwenye mtandao wa Facebook na Instagram, una nafasi nne za kulenga watu kwenye matangazo yako. Usiwe unatumia tu labda aina moja au aina mbili. Hapa nimeshare wewe aina nne ambazo unaweza ukachagua style ya kufanya targeting, na unakuwa una test ili uone ipi italeta matokeo mazuri sana au uone ipi ambayo itanasa wateja wengi kwenye huo mtandao wa Facebook na Instagram. Kwa hiyo hizo unaweza ukaacha Facebook wao wafanye targeting kwa kuchagua ile au kutengeneza zero targeting, au unaweza ukaweka sifa au interest kwamba unataka Facebook wao watafute watu ambao wana sifa fulani kulingana ambavyo unataka, basi unaweza ukafanya targeting kwa njia hiyo. Lakini vile unaweza ukalenga watu ambao labda pengine wameshiriki au wamelike na page yako na Instagram na Facebook, au wameangalia video zako, au ni wateja wako waliopita. Lakini aina nyingine ya mwisho unaweza ukalenga watu ambao wana sifa sawa na watu ambao pengine walishanunua bidhaa zako au wameshashiriki kwenye page yako ya Facebook na Instagram, au ni wana sifa sawa na watu ambao waliangalia video zako kwenye mtandao wako wa Facebook na Instagram. Kwa hiyo nadhani nimeelewa sana, na unaweza ukasubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu ili kwa kuwa wa kwanza kuangalia video zingine ambazo tutaweka hapo baadaye. Lakini vile kama una swali unaweza kaweka hapo kwenye comment, tutakujibu kadri iwezekanavyo. Asante sana. Mimi naitwa Ezekiel Mahewa, mtaalamu wa mauzo na matangazo kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Karibu sana. Asante.